Hapa katika kijiji cha Makangaga kukutana na uongozi wa kijiji tukiwa na lengo kubwa la kutengeneza vikosi ambavyo vitasaidia kudhibiti matukio ya moto kabla hayajaingia katika maeneo yetu ya hifadhi. Imeonekana matukio mengi ya moto yanayoingia hifadhini yanaanzia katika maeneo ya wananchi, sana sana kwenye shughuli za kilimo. Kwa hiyo tuna imani katika kuunda vikosi hivi vya udhibiti wa moto vitasaidiana na serikali za vijiji ambazo zitakuwa zimetengeneza sheria ndogo za udhibiti wa moto katika maeneo yao. Kwa vikosi vitasaidia katika kuhakikisha kwamba zile sheria ndogo zinazohusiana na udhibiti wa matukio ya moto, kwa mfano ufuatiliaji wa utaratibu wa vibali kwa mtu kufanya shughuli, kutumia moto kwenye shughuli zake za kilimo zinafuatwa. Kwa hiyo kwa utekelezaji huu na kwa kutumia hivi vikosi vya udhibiti wa moto katika vijiji, tunaona kwamba matukio ya moto yatadhibitiwa kwa kiasi kikubwa sana, na hii itasaidia sasa ule moto ambao unaanzia nje ya maeneo ya hifadhi na kuingia hifadhini unadhibitiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na kama unavyofahamu, misitu ya hifadhi ya mazingira asilia ni misitu ambayo inatakiwa itunzwe na kusiwe na vitu ambavyo vinasababisha ule msitu unasumbuliwa kwa aina yoyote. Na mmoja hapo moto unapoingia katika misitu hii unasababisha madhara makubwa sana, madhara kwa viumbe, kwa misitu. Kuna baadhi ya miti ambayo ikiungua inakauka, inapotea. Kuna wanyama wadogo wadogo, kuna wadudu ambao wanaongeza afya ya misitu pia wanakufa wengine. Kwa hiyo tunatamani ili tuweze kutimiza yale malengo ya kutangaza msitu kuwa ni hifadhi ya mazingira asilia, basi shughuli za moto zisiwepo katika eneo hilo. Kwa hiyo tuna imani kwamba kama vikosi hivi vitaweza kutekeleza wajibu wake ipasavyo, tutaweza kudhibiti matukio ya moto katika hifadhi hizi. Makangaga ni kijiji ambacho kinapakana na hifadhi ya msitu wa mazingira asilia Pindiro, ambao kwa mwaka huu kuna matukio kadhaa ya moto yameonekana katika msitu huu, na matukio yaliyoonekana yameanzia katika maeneo ya wananchi. Ukiangalia kwenye ramani unaona ni matukio ya moto yaliyoanzia katika mashamba ya wananchi. Kwa hiyo tunaona kwamba tukifata hii tutaweza kudhibiti matukio ya moto yanayoingia katika hifadhi ya Pindiro kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa sababu Pindiro ni hifadhi ya msitu wa mazingira asilia, tunatamani kwa mwaka mzima kusiwe na tukio hata moja la moto katika eneo hilo.
Leo tuliitwa kwenye maelekezo ya semina ya uchomaji na uzuiaji wa moto katika misitu ya hifadhi na maeneo ya jumla. Kwa kweli maelekezo haya nimefurahishwa nayo sana, kwa sababu nimejua kwamba kumbe kuchoma moto ni kosa. Lakini kabla ya hapo niliona tu kwamba kuchoma moto kwenye shamba la mtu kosa, kwenye hifadhi ilikuwa lile ni shamba la bibi tu. Kwa hiyo maelekezo haya nitakuwa chachu kuwaelekeza wenzangu kwenye mikutano mbalimbali, kwa kutumia mikutano, kwa kutumia maelekezo mbalimbali nitayatoa kwamba kuchoma moto bila kibali ni kosa, na kosa hili litapelekea kuharibu uoto, lakini pia kulingana na hali ya hewa unavyochoma kwenye misitu, misitu mingine inaungua, inakosekana mvua. Ndio hali hii tunayoiona kwamba mwezi Disemba ulikuwa mwezi wa mvua, lakini kwa sasa hivi mvua hazipo. Ukweli mafunzo haya, maelekezo haya yatatusaidia sana, na nipo tayari kuyaeleza kwa wakazi wa Makangaga na sehemu nyingine zozote.
Kwenye mafunzo haya yani natoka kwa udhibiti wa misitu, uchomaji wa moto, yani kutunza misitu yetu.
Ndio hapo mwanzo ulikuwa unaelewa nini na sasa hivi umeelewa kitu gani?
Yaani mwanzo nilikuwa sijaelewa kitu chochote kwa ufanisi, na sasa hivi ndio nimeelewa kwa kupata mafunzo kupitia viongozi wetu wa maliasili.
Wewe kama mama ambayo sasa hivi mnajinasibu ndio wachapa kazi kweli kweli, labda katika hili ambalo mmefundishwa hapa utaendaje kulitekeleza?
Yaani hili hapa nimejifunza mengi na nitawaendea wanajamii wa Makangaga, nitawaelekeza na wao nadhani wataelewa tu kupitia changamoto hizi.
Uwepo wa msitu wa Pindiro kwenu nyinyi kama wanajamii wa maeneo haya unaleta faida gani?
Yaani inaleta faida nyingi, kwa mfano kama udhibiti wa tunapata mvua kwa wakati, umeona wanyama wanatunzika. Yaani tunapata tu kwa mfano kama miti ikikua Tunapata yani ubaridi wa hali ya hewa tunapata inakuwa mzuri kuliko na misitu ikichoma moto au ikikatwa ovyo, tunakuwa uoto wa asili hatupati kwa wakati.